100 hauna, kila akikuangalia wewe uko na pesa. Angalia Mama Ruth amevaa hivi, wakati kuja hapa anasema mgeni. Anasema Madam MCA, utanisaidia yako na fare kwenda nyumbani. Maana akiangalia anakuweka hizo viwango. Kweli unakaa pesa, unanuka pesa, lakini pesa yenyewe hauna. Lakini manifestation ni kwamba sasa hiyo pesa ukuwe nayo, wasione tu pesa na hauna. Hiyo pesa yenye wanaona ikuwe hapo, akikuomba pesa apate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo tulienda kule Bungoma, kwamba kuna kitu ambacho kanisa la mwisho linafaa liwe nayo. Maana anasema kwamba utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kanisa la kwanza. Lakini ukiangalia ni kama kanisa la kwanza lilikuwa na utukufu kuliko kanisa la mwisho. Kuna kitu hakijafanyika. Maana kuna nguvu ambayo bado haijaingia. Maana haijaingia, watu wanakaa tu katika hali ambayo ni ya kawaida. Kwa hivyo unakaa tu hali ambayo watu wakikuona hata mwenye ndani kanisani kama mnafanana. Lakini manifestation ni kwamba sasa wewe uanze kuonekana kwamba uko tofauti. Tunasema kwamba hii power ikiingia inaweka vitu kwa mahali pao. Tunasema kuna katika Ezekiel 37 mifupa mikavu wakati iko ndani ya bonde, hata Ezekiel aliangalia akapata ni mifupa ni mikavu. Na kuna mambo ambayo hata ukiulizwa unakosa jibu. Ezekiel akasema, Mungu wewe unajua. Maana ameangalia na mpaka kwamba hiyo mifupa ni mikavu sana. Lakini Mungu alikuwa amemtuma Ezekiel akampa nguvu ambayo inaweza fanya hii mifupa ambayo ni mikavu sana itoke jeshi. Kwa hivyo mifupa ikiwa ndani ya bonde ni mikavu, lakini nguvu ya Mungu ikiingia pale, maana Biblia inasema kwamba there was a violent earthquake pale ndani. Kwa hivyo kuna mtetemeko, kuna vitu viliingia pale, kuna nguvu iliingia pale. Hiyo nguvu ilipoingia ikahakikisha kwamba ibadilishe hii ambayo inaonekana kuwa ni mfupa isiyo mfupa, itengeneze jeshi. Maana ilikuwa ni jeshi, ili kwa sababu iko ndani ya bonde, mahali pa kushindwa ilionekana kuwa ni mifupa. Kuna mahali ukiwa, yani hata mtu akikuangalia unakaa tu ni mfupa. Kuna situation ukiwa ndani, hata mtu akikuona wewe ni mfupa tu, maana uko ndani ya bonde. Lakini nguvu ya Mungu ikiingia ndani ya bonde, maana anasema kwamba ilitokea jeshi, tena sio jeshi tu, jeshi kubwa. Maana kuna nguvu ya Mungu iliingia ndani ya bonde, na ulikuwa mfupa kwa sababu vitu vyako ama viungo vyako vilitawanyika. Kati viungo vimetawanyika, kiungo kibaki moja kitakauka, kitakufa. Na kinapokufa inakuwa ni mifupa. Maana kuna vitu ambavyo huwa vinakula nyama ili vinaacha mfupa. Yaani wewe uko lakini nyama yako haiko. Uko lakini hata baraka yako hauioni. Uko lakini kuna kitu kwa maisha yako hakiko. Maana kuna kutawanyika hapo. Lakini wakati tunasema mambo ya nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inapoingia haiangaliangi ukavu. Nguvu ya Mungu tunasema hata kama kuna ukavu, nguvu ya Mungu inahakikisha kwamba hiyo ukavu itoke. Inahakikisha kwamba hata kama ilikuwa ni mifupa, nyama ikuwe hapo, mishipa ikuwe hapo, na hata pumzi ikuwe hapo. Kwa hivyo nguvu, yani nguvu ya Mungu haizuiliwi na kitu chochote. Hata kama kuna kitu gani ambacho kinasimama mbele, nguvu ya Mungu haiangaliangi chenye kimesimama ndani yako ni kikubwa ama ni kidogo. Maana wakati David ako na nguvu ya Mungu, David akamwambia Goliath kwamba leo shingo yako itakata. Kwa hivyo David akiwa na nguvu ya Mungu haoni Goliath ambaye ndugu zake wanakimbia. Nguvu ya Mungu haiangaliangi vile watu wengine wanaangalia. Mtu ambaye amebeba nguvu ya Mungu, hata kama hali ni kubwa, anaireduce inakuwa ni ndogo sana. Maana nguvu ya Mungu imeshinda hiyo hali ambayo unaiona kuwa ni kubwa. Kwa hivyo David akisimama, angalia Goliath anaona mtoto mdogo sana. Wakati ambapo wana wa Israeli wanatoka Misri, Musa anakuja anapata kwamba kuna maji mbele. Nguvu ya Mungu haiangaliangi hiyo maji. Yaani wakati Mungu anaambia Musa kwamba inua fimbo, Musa akainua fimbo. Alipoinua fimbo, maji hata kama yalikuwa ni mengi namna gani, maji yalipai, maana nguvu ya Mungu haielewi maji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinasimama mbele kutuzuia, lakini nataka kuambia kwamba ukiwa na nguvu ya Mungu, hata kama kuna vizuizi haviwezi kuzuia wewe. Wengine watazuiliwa, lakini wewe ukifika utapita. Kwa hivyo hii manifestation kwamba kuna vitu vimeshinda watu wengine, lakini wewe wakati wanashindwa waone wewe ukipita. Wakati wanashindwa kusomesha waone ukisomesha. Yaani wao hawajapona waone umepona. Yaani hawajajenga waone umejenga. Yaani Manifestation ianze kuonekana kwamba huyu ni tofauti. Haleluya. Na mwimbaji akasimba kwamba waninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Waninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Nakupenda, nakupenda, munyunyizi wangu, munyunyizi wangu, Baba nakupenda, Yesu nakupenda. Kuna neno ambalo unapolisikia ni kama maji. Oh, munyunyizi wangu, inakisema kwamba ukavu umeisha. Ayaye, ayaye, the King of Glory is here. Ayaye, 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 is ayaye, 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 the King of Glory is here. Ayaye, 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 the King of Glory is here. Ayaye, ayaye, ayaye. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Unainama na sujudu, Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Unainama unasujudu, Mungu ni mmoja tu. Ayaye, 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 the King of Glory is here. Ayaye, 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 the King of Glory is here. Ayaye, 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 is here. Mungu yuko mmoja tu, mimi niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Mungu yuko mmoja tu, mimi niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Ayaye, ayaye, Anguke. Nasema kuna vitu vivunjike ili wewe uonekane. Nasema hizi nguvu hakika kwamba yani kuna vitu vimeinuka mpaka uonekane. Kuna ashera wameinuka mpaka uonekane. Lakini nakwambia nguvu ya Mungu imeingia, lazima hao maashera waanguke. Lazima hao maashera wavunjike. Ni wewe uonekane. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna vitu lazima vianguke. Tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba kwa hizi nguvu kuna vitu vimekusumbua, kuna pembe zimekusumbua, zimekuinukia. Kwa sababu hizo pembe lazima zivunjike. Kila pembe ambayo imejiinua ndani ya maisha yako lazima ivunjike. Hauonekani, pembe inaonekana. Tunahakikisha kwamba mahali hapa kila pembe ya magonjwa, ile pembe ya umasikini, ile pembe ya madeni, ile pembe ya laana, watoto hawezi kusoma, mwambie hiyo ni pembe. Tuko mahali hapa kwa hizi nguvu, kila pembe lazima zianguke, lazima zianguke, lazima zianguke. Pembe kwa maisha yako lazima zianguke, pembe kwa nyumba yako lazima zianguke. Sema Mungu ni mmoja, sema Mungu ni mmoja, sema Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Haleluya. Yaani nilikuwa nataka tuongee kuhusu wewe ni nani. Wewe ni nani? Kwa kizungu ni who are you? Wewe ni nani? Ama mimi ni nani? Maana tumeishi kwa dunia lakini ni kama hatujajijua. Na nikapata kwamba duniani tunaishi na watu mara mbili. Sema watu wa kwanza ni watu wa Adamu ambaye ni wa mchanga. Hao wanaishi kwa hii dunia, wako na wanaishi kwa hii dunia. Kuna watu pia wa pili ambaye ni wa Adamu wa mbinguni. Swali ni kwamba wewe uko wapi? Maana kwa hii dunia moja kuna watu mara mbili. Maandiko yanasema kwamba wale ambao ni wa Adamu wa kwanza wanakuwa kama Adamu wa kwanza. Wale ambao ni wa Adamu wa pili ambao ni wa mbinguni wanakuwa kama Adamu wa pili. Nikaangalia Adamu wa kwanza ambaye anatoka mavumbi, wakati ambapo ametenda dhambi, akasema kwamba hata tena dhambi, Mungu akamwambia hakika utakufa. Kila alipoambiwa kwamba hakika utakufa, aliishi miaka zaidi ya 900. Kila alikuwa ameambiwa kwamba utakufa. Kwa hivyo hata kama uliona akiishi, kuna vitu vilikuwa tayari vimekufa kwa maisha yake. Kwa hivyo vikafanya tena kuishi, vilikuwa vimekufa. Kitu wakati kimekufa huwa kinaanza kukauka. Adamu alianza kuzeeka, akawa mzee mpaka akakufa. Maana aliambiwa hakika utakufa, ila hakufa wakati huo. Lakini nakwambia wakati ambapo alikufa, Mungu aliona kwamba mpango wake na Mungu, mpango wake na mtu haujakamilika. Mungu akaamua kwamba atainua Adamu mwingine ambaye wa pili. Tunasema Adamu wa pili is a life giving spirit, kwamba ni roho ipeanao uzima. Adamu wa pili akakuja, na maandiko yanasema walio wa Adamu wa pili wanakaa kama watakuwa kama huyo Adamu ambaye ni wa pili. Wa kwanza ni wa mavumbi, wa pili anatoka mbinguni. Kwa hivyo kuna watu mara mbili, ni wewe kuchagua uko upande gani, wa Adamu wa mchanga ama wa Adamu wa mbinguni. Haleluya. Umejua, nimesikia Yesu wakati ambapo alizaliwa alikuwa tu mtoto kama watoto wengine, na wakamjua. Hata kama ni mpira alicheza na wengine, hata kama ni kutembea tembea na wengine, lakini Yesu alionekana kuwa tu ni mtu kama watu wengine wa kawaida. Lakini huyu Yesu hakuwa wa kawaida, lakini ukiangalia umbo lake ama mwili wake ulikuwa tu ni mwili kama watu wengine. Lakini huyo Yesu kuna mahali ambapo alitoka. Tunasema kwamba pia sisi tuko hapa, lakini kuna mahali ambapo tulikuwa kabla ya misingi ya dunia. Maandiko yanasema kwamba tulichaguliwa ndani ya Kristo kabla ya misingi ya dunia. Kwa hivyo kama kabla haujakuja kwa hii dunia, kuna mahali ulikuwa, na mahali ulikuwa hapo ndio ulichaguliwa kwamba utakuwa ndani ya hii mamlaka. Hapo penye ulikuwa ulichaguliwa kwamba utakuwa chini ya hii neema.
Mungu akakutoa katika wengine. Hata kama ulizaliwa na mama yako, kuna mahali ulikuwa umechaguliwa, mama yako alitumika tu kama chombo. Kwa hivyo tulichaguliwa huko kabla ya misingi pamoja na Kristo ambaye ni Adamu wa pili. Kwa hivyo kama tulichaguliwa pamoja na Kristo, ina maana kwamba sisi ambao tulichaguliwa hatuko kwa Adamu wa kwanza, maana Adamu wa kwanza kutoka mavumbi. Ili sisi tulichaguliwa kule mbinguni, na wewe tulichaguliwa pamoja na Kristo. Kristo akakuja mahali hapa akivaa hii mwili ambao pia uko nao. Kwa hiyo huyo Kristo ambaye alivaa mwili, tuanze kuangalia kwamba alienda namna gani. Maandiko anasema kwamba tutakuwa kama huyo ambaye ni wa pili, kama sisi ni Adamu wa pili. Na nikapata kwamba huu mwili wa kwanza ulikuwa ni wa mavumbi, lakini kuna mahali ambapo huwa unabadilishwa huu mwili wa kwanza. Maandiko anasema kwa Wakristo kwamba huu mwili wa kufa sharti uvae kutokufa. Kwa hivyo maandiko anasema kwamba tumechukua sura yake yule ambaye ni wa udongo, na vivyo hivyo tumechukua sura yake yule ambaye ni wa mbinguni. Maana tukiangalia wewe unakaa kama huyo mtu mwingine ambaye hajaokoka, ni sura ya yule ambaye ni udongo tumevaa, lakini pia tutavaa sura yake yule ambaye ni wa mbinguni. Kuna kubadilishwa hapo, mpaka huu mwili ambaye ni wa kufa uvae kitu kingine ambacho cha kutokufa. Haleluya. Wakati ambapo Yesu anaenda kubatizwa kwa Matthew 3:13, hapo kuanzia 13, Yohana alijaribu kumzuia. Biblia inasema kwamba Yohana alijaribu kumfanya a change his mind. Yesu alienda kubatizwa. Kama anaenda kubatizwa, Yohana akawa anataka kumzuia. Lakini kumbe unapoona vizuizi, unapoona kitu kinakuzuia, hapo mbele kuna mbingu zimekupangia. Yaani unaona hapa kuna kizuizi, ni kama hauwezi endelea, lakini kumbe hapo mbele nayo mbingu pia imepanga. Yaani ukipita vizuizi unasikiza mbingu. Yesu akamwambia Yohana kwamba imenifaa kwamba nifanye hiyo. Wakati Yesu ameshinda hiyo kizuizi, baada ya Yesu kubatizwa, hapo ndio mbingu zikafunguka. Baada ya Yesu kushinda kizuizi, amebatizwa kutoka kwa maji namna hii, mbingu zikafunguka na ndege akatoka juu kama ua akapaa juu yake. Wakati ako ndani juu ya Yesu, juu ya mabega ya Yesu, maandiko anasema sauti ikatoka mbinguni ikasema kwamba huyu ni mwana wangu ambaye anapendezwa na yeye. Sauti inaongea kwa mtu ambaye alikuwa amezuiliwa na mtu ambaye alikuwa ametembea na watu wengine, alikuwa amekaa na watu wengine. Lakini sasa wakati hiyo ua anatua juu yake, ilikuwa ni kuvuta attention ya watu waangalie sasa huyu. Maana ikakuwa kwamba kama walikuwa mahali pale watu 100, ilikuwa ni huyu tofauti ambaye huwa liko juu yake. Kwa hiyo nakwambia focus ya watu itakuwa kwa Yesu. Wanaangalia kwamba na huyu ako namna gani ambaye kuna ndege ametua juu yake. Hapo ndo sauti ikaongea, nasema kwamba huyu ni mwana wangu ambaye anapendezwa na yeye. Yaani naambia hawa watu kwamba sio vile mnafikiria, sio vile mnajua. Nakwambia huyu nimemchagua, huyu ni wangu, sio wa hii dunia. Haleluya. Kwa hiyo mbingu zikaongea, nasema huyu ni mwana wangu. Na wakati zinaongea watu wanasikia. Hata Yohana anasikia kwamba huyu sio wa vile mnajua wa Mary, huyu sio wa Joseph, huyu ni wangu. Na mbingu zikafunguka, Yesu mwenyewe akaona. Maandiko anasema Yesu aliona mbingu zimefunguka na Yesu akasikia sauti. Yaani hata Yesu mwenyewe ikiwa wasikia wakisema kwamba wewe sio vile wanajua, kwamba hata kama ulisikia wakiongea vile baba yako ni mtu wa randa, ulisikia ukiongea vile baba yako ni kapenda, lakini sasa sikia, wewe ni mwana wangu. Sasa ni mbingu zinaongea, sio vile watu wanaongea. Kuna vile watu wanaweza kuongea, na kwambia kuna vile mbingu zinaongea. Hata kama watu wameongea kwamba wewe umeshindwa, na mbingu zinasema wewe sio wa kushindwa. Watu wameongea kwamba utakufa, nasema kwamba wewe hautakufa. Haleluya, haleluya. Watu wamesema wewe ni mgonjwa, kwambia mbingu zinaongea. Ndani ya ibada hii ni mbingu zinaongea, sio vile watu wanaongea. Mbingu zinaleta majibu, mbingu zinaleta majibu. Majibu yako yatapatikana unapotoka mahali hapa, utoke na sauti ya mbingu kwamba tumeongea nini juu yako. Haleluya. Sasa sio vile watu wanaongea. Sasa kuanzia hapo mbingu zikaongea, Yesu akajielewa Kuendelea kutembea wenye alikuwa anatembea nao. Yesu alibadilika mara hiyo, maana tayari nguvu ilikuwa imeingia. Kuna nguvu ikiingia inakutenganisha. Nguvu ikiingia inakutenga kwamba wewe sasa sio kama watu wengine. Wakati umebadilika na kwambia unatengwa. Kwa hiyo hizi nguvu ambazo tunaongelea zikiingia ndani mwako, hautakaa na vikao vya masengenyo, hautakaa na watu waovu, mbingu zinakutenga. Nakwambia kwa ibada hii, ukiwa mahali hapa unasikia hiyo ujumbe, kuna nguvu tunaongelea hapa. Hizi nguvu ambazo za Mungu zikaingia ndio ndani ya Yesu. Yesu akaenda ndani ya jangwa, hakuenda na ndugu zao kukaa na wao vile walikuwa wanakaa. Kama alikuwa ni simba ingebaki bure. Maana tayari yeye ametengwa, amejielewa kwamba siende kukaa na wale wengine, maana nilikaa na wao ili saa hii Biblia imeniambia mimi si wa hao. Yaani ukijielewa utajua kwa nini ulikuwa na wenzako, mlisoma na wao, mlitembea na wao, lakini leo hauko pamoja na wao. Ni kwa sababu wewe si wao, wewe kuna mahali ambapo uko. Yesu akasema kwamba ndugu zangu, mama yangu ni hao ambao wanatenda mapenzi ya Mungu. Kwa sababu wewe vile umekuja hapa sasa, huyu ndio ndugu yako, huyu ndio dada yako. Yule ambaye unamuona hapa, huyo ndio ndugu yako na dada yako, ndio mama yako. Maana hiyo ni wewe umetengwa, uko ndani ya familia ambayo tofauti. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo, yani usisikize kile ambacho watu wanaongea juu yako. Sikiza kwamba mbingu zinaongea nini juu yako. Maana wakati ambapo Yesu anarudi kwao akiwa na nguvu, ndio anaingia ndani ya sinagogi, anaanza kuongea. Maana kuanzia pale Yesu ameingia ndani ya ofisi. Tunasema hizi nguvu zinakuweka ndani ya ofisi. Maana hizi nguvu zinakushindilia, zinakupa ofisi. Ofisi ambayo unapewa, haupewi kwa sababu ya makaratasi, kwa sababu ya nguvu. Yesu hakuwa ameenda kwa shule, lakini nguvu akaanza alipata, kaingia ndani ya ofisi. Ukiwa ndani ya ofisi unapewa funguo. Ukiwa ndani ya ofisi unaona mamlaka na uko na funguo. Mtu mmoja amepewa ofisi, ukiona ofisi imefunga, ni yeye amefunga. Ukiona ofisi imefunguka, ni yeye amefungua. Ako ndani. Yesu hakuwa amepewa mamlaka, amepewa funguo. Yesu akiingia ndani ya sinagogi, anaanza kuongea mambo ya mamlaka mbinguni. Maana tayari alikuwa na mamlaka, alikuwa na funguo. Anaanza kufungua mbingu na access mambo ya mbinguni. Anaanza kuongea mambo ambayo ni ya hekima ambayo imeshinda wanadamu. Anaanza kuongea hekima ambayo ni ya mbinguni. Hao wazee wanauliza, na wewe ni mtoto wa fulani, mbona amepata hii hekima, amepata wapi? Sababu alikuwa tayari amefungua. Ukipewa mamlaka ama ukipewa funguo, jielewe umepewa funguo. Yesu akiongea nao wanasikiza mambo yenye anaongea, wanasema na hii miujiza, si huyu ni mtoto wa Yusufu, si mama yake ni Mary, ndugu zake ni hawa na hawa na hawa, dada zake wanakaa hapa. Maana hawaelewi ya kwamba kuna vile mbingu zimeongea. Wao wanajua vile wao wanajua, lakini mbingu zimeongea kitu. Kwa hivyo wao wanakimwangalia, wanajua vile wanajua ni mtoto wa Mary, lakini kumbe tayari Yesu anajielewa. Hii mambo inaongea sio mambo ya randa, sitaongea mambo ya Mary. Kuna mmoja siku moja akaniambia kwamba huyo Yesu mwenye mnahubiri nyinyi hamjui. Yesu ni mtoto wa Shurushi, maana alienda kukaa kwa kitanda ya mama ya baba yake akapata hiyo mimba. Kuna mmoja aliniambia hapa kushukuru kwamba huyo Yesu nyinyi hamjui, mzee sio mtoto, kwa sababu yeye akiangalia anaona tu Yesu ni mtu wa kawaida. Lakini nakwambia kuna kitu mbingu ziliongea. Wakati ambapo alibatizwa, hilo tunaangalia kwamba sio vile wanajua. Mbingu nasema huyu ni wangu, kumaanisha Yesu sio wa dunia, ni wa mbinguni. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa tunaunganika na yule ambaye ni wa mbinguni, tunabadilishwa, tunafanana na yeye. Haleluya. Kwa hivyo Yesu wakati anarudi akiwa na nguvu, wanaanza kuulizana, na huyu si mtoto wa fulani, haya yote amepata wapi? Na umejua wakati wanaulizana, Yesu hasikizi yenye wanaulizana. Yesu yeye anajielewa. Kwa hivyo wakati wamesema wakamkataa, hata kama alimkataa, Yesu akamwambia hapana, sio kwamba nabii hana heshima, lakini kwa watu wake na wale ambao wa nyumba yake, hao ndio hana heshima. Maana Yesu alielewa kwamba hata kama mmenikataa, kuna mahali nimekuwa nimeponya watu na wamenikubali huko. Hata kama mmenikataa, kuna mahali nimenena injili watu wamekubali. Hata kama mmenikataa, kuna mahali nimeenda wakaniingiza. Kwa hivyo nyinyi watu wa familia yangu, hata kama mmenikataa, kuna mahali naenda kufanya miujiza. Yesu akaenda kufanya miujiza kwingine, akawaacha hawa. Maana anasema kwamba kwao wenyewe hakufanya miujiza mingi.
Maana walikuwa wamemdharau. Nasema kwamba tusizoeane. Tunaweza zoeana ukakosa kupata kitu. Wakati umezoea mtu, hata kama amebeba msaada wako hauwezi faidika. Ndio huwa anasema kwamba hata kwa nyumbani mwangu, kwa nyumba yangu na mke wangu, kama atanijua tu pande moja atakuwa na shida. Maana Yesu kwake ama kwa watu wake hakufanya miujiza mingi. Kwa hivyo kama nitaombea mtu na apone, kwangu atakuwa tu wagonjwa hawatapona. Maana nikianza kuomba anashangaa, na jana sukari hakuleta. Wanyoro mkafra saya. Mazoea. Maana mimi nakumbuka nikiingia hapa nilikuwa na shida. Mimi nikiingia hapa nilikuwa na shida. Shida nilikuwa nayo ilikuwa ni chakula. Lakini huwa natoka nyumbani na mke wangu hata hatuja kunywa chai tena haiko. Kitu kuja nikiimba hapa, hapo nafikiria ndio msuma mlio. Hakuna. Yaani tunakuja hapa tunaimba. Naenda imba mpaka niruke juu, lakini nyumbani tumetoka hakuna na tena hakuna mpango. Baada ya ibada tutajua mambo ya mpango. Kwa hivyo mtu anaweza kusema hapa kwamba Daniel vile ameimba nikabarikiwa, lakini akajui bora. Kwa sababu hajanizoea. Lakini mwenye amejua kwamba anaimba, angeimba haraka haraka tumalize ibada ndio tuende hata wengine. Ama sasa leo ndio matijeme mitaala, wajue vile watu wanakula. Unabaki bure. Kwa hivyo mazoea ni kitu mbaya, inaweza kunyima muujiza. Mazoea inaweza fanya ukose kupata kitu. Nikasema wakati naona Mama Ruth akiwa hapa, huku tunamjua kama Nyasega. Unyasega uishe. Tuangalie Mama Ruth nijue vile amekuja hapa kuna kitu amenibebea. Mimi niko hapa kupokea kile ambacho amenibebea. Najua hajakuja mahali hapa bure. Yule ni malaika ambaye Mungu ametumana. Bwana asifiwe. Nasema kuna malaika na kuna malaika wanadamu. Malaika ambao wanaweza kula ugali. Yaani naweza kuja kwako na upike ugali nikule, kumbe mimi ni malaika.
Amen.
Maana wakati ambapo Abraham hana mtoto, aliona wanaume wakipita. Na wanaume wakiwa wanapita, Abraham akajitambua akasema, bwana zangu ingieni hapa. Akawakaribisha. Alikuwa ni wanaume. Akaambia mke wake Sara ambaye alikuwa mchoyo, akamwambia pikia hao watu kama huyajui. Akapika. Wakati wamekula wameshiba, nakwambia waliongea. Yaani nikuja kwako na unapika kwa haraka haraka nikule kwanza tuliongea. Isiingie tu ndio unaanza kuuliza da, umeledi huwa nikule kwanza. Mpaka nikule kwanza. Hawa jamaa walikuwa tuna neno. Na walikuwa tuna neno lakini wakakaa. Anawakaribisha lakini walikuwa tuna neno wametulia. Lakini baada ya kukula, umejua muda akishakula, wewe enda kwa chama ya wamama ndio utaona. Wamama wakishakula, story ndio inaanza. Sasa uliona? Sasa wanacheka sana kwa sababu amekula. Kabla hajakula ni pesa, mambo ya pesa ni pole pole. Ndio kula sauti inapanda. Ndio hata Isaac anataka kubariki watoto wake, alisema anataka kula kwanza. Kwa hivyo wakati amekula ndiye akabariki. Kwa hivyo nakwambia kwamba kuna malaika ambao ni watu tu ambao ukiwaona unafaa uwatambue kwamba huyu ni malaika. Hata kama kuna mtu anakuja kwako unakosa kumkaribisha, yule ukiona mteule amekuja kwako anakuambia dada, nimekuja tu kutembelea wewe leo, huyu ni mtu tofauti. Wakati amekuja kuna kitu amekubebea na utajua akishatoka hapo. Maana wakati anatoka aliambia Abraham kwamba mnamo mwakani siku kama hii utapata mtoto. Na Abraham alikuwa anajua kwamba yeye ni longo lilo. Yaani anajua hiyo mambo ni kama iisha. Hata Sara alicheka, maana Sara alielewa kwamba mimi hiyo mambo niliisha. Lakini nakwambia nguvu ya Mungu inapoingia kwa nyumba yako haielewi hata kama walisema imeisha. Hata kama amesema imeisha, ni nguvu imeingia. Nguvu ya Elisha inaingia. Mwambie kuna mtu anaingia ndani ya maisha yako kuhakikisha kwamba kile kilikufa. Amesema Adamu wa pili ni life giving spirit. Kwa hivyo huyo akiingia anaangalia nini kimekufa. Akaangalia akapata Abraham yeye ni kama hata bedroom alibadilishana, maana kuna tabia inakuwaga hivyo. Kwa sababu sasa yeye mwili ulikufa. Lakini huyo akiingia Anaangalia kwamba nini kimekufa, si nimekula. Kwa hiyo chenye kimekufa hiyo kiamuke, maana mimi nataka kwamba watu hapa waishi, kitu hapa kitokezee. Bwana asifiwe. Yaani Sara anajua kwamba yeye sasa amepita menopause, hawezi kuzaa. Lakini nakwambia yeye anajua, mbingu hazijui hizo. Nguvu ya Mungu ikiingia, inaambia kwamba chenye kilikuwa kimefika mwisho kinaanza tena. Kwamba chenye kimefika mwisho ndani ya maisha yako kianze tena. Je, unaangalia unaona maisha yangu kama amefika mwisho, hii biashara yangu imefika mwisho, watoto wangu ni kama amefika mwisho. Nikwambia leo hii mbingu zinasema kwamba ndio mwanzo unaanza. Hiyo ndio inaanza. Hiyo ndio inaanza. Hata kama wamesema umefika mwisho, ndio inaanza. Haleluya. Wewe ni nani? Wakati mbingu zimekuambia kwamba wewe ni mtu fulani, unaanza kutembea sasa vile mbingu zinataka. Unaanza kutenda kile ambacho mbingu zinatenda. Na nikasema ili uelewe tofauti ya Adamu wa kwanza na wa pili, lazima uelewe wa kwanza ndio uangalie utofauti wake wa pili. Adamu wa kwanza wakati amezeeka, yeye alikufa. Na wakati alikufa, stori yake inakuwa hapo. Lakini Adamu wa pili pia alikufa, unaweza kufikiria wanafanana. Lakini wa pili alipoenda ndani ya kaburi, kaburi halingeweza kumshikilia, maana alikuwa na mamlaka juu ya dunia. Akiwa ndani ya kaburi, yani kulikuwa na mawalinzi wamelinda. Maskari walikuwa pale wamengojea Adamu wa pili amezikwa. Wakafikiria vile wanazika watu wengine huyo hapo hivyo. Lakini huyo alikuwa ni wa pili na ni wa mbinguni. Kwambia alitoka, kulikuwa na msaada utumani wa huko. Mbingu zilitumana, maana huyo alikuwa ni wa mbinguni. Kwa hivyo wakati amezikwa, mbingu zikatumana. Maskari walikuwa, lakini maandiko yanasema maskari walikuwa ni kama wamekufa. Yaani mwenye ako ndani ya kaburi anasababisha wenye wako nje wanakaa kama wamekufa, na huyo mwenye ameweka ndani ya kaburi yeye anaamuka anatembea. Nakwambia hata kama wamekuweka ndani ya kaburi, wenye wameweka ndani ya kaburi hao ndio watakaa statue wewe ukitembea. Yesu alitoka akitembea, wao kama hamuoni, hawatakuona ukitoka. Wanaulizana alipona namna gani, wanaulizana alibarikiwa namna gani, wanaulizana alijenga namna gani. Maana wakati ulitoka walikuwa ni kama amekufa. Nakwambia kuna watu wanapigwa na statue, wanafikiria wanangoja maisha yako, wanafikiria wanangoja ndoa yako kwamba isikuwe na amani. Wanaosimama kwa mlango anakungoja wewe kwamba usiendelee. Nakwambia wewe hauwezi kungoja, maana wewe ni wa mbinguni. Adamu wa mbinguni yeye hawezi kungoja ukafaulu. Na maandiko anasema yani kama vile walivyo wa Adamu wa mbinguni, hivyo ndivyo watafanana na yeye. Kwa hivyo anza kujielewa kwamba kuna vitu havikuwezi, kuna hali hazikuwezi. Maana Yesu mwenyewe alishinda. Wakati alishinda, nasi lazima na sisi tushinde. Na unasema kwamba nasikia Eda akiongea kwamba watu wanaongea kuhusu mambo ambayo yamepita. Watu hukumbuka mambo yamepita, inafanya mpaka wanarudi nyuma. Nipeane mfano asili kwa wamama. Unapata mama, pole wa mama, nipeane mfano sio kwa ubaya. Unapata mama leo unamwambia mama, vango ile nguo mzuri ni gani ulinunulia? Yaani nguo mzuri ako nayo, lakini ukimwambia vango mzuri anakuuliza gani ulinunulia, unataka nivae? Anakuambia kwamba tangu nioleke hapa hujaninunulia nguo. Lakini tunaongea leo, ila nakumbuka kuanzia nyuma nimemnunulia, na leo labda nilikununulia. Sasa wewe unaniambia tangu nioe hujaninunulia nguo. Nakwambia hiyo inafanya uweze kuwa na amani, maana unakaa unaangalia nguo. Mambo ya nyuma.
Kuna kitu anaanza kukiona. Kwa hivyo unaposahau tu hiyo vile anakununulia nguo, unaanza kuona kitu kipya kwamba huyu mume wangu ananipenda hata kama hajanunulia nguo mpya. Kwambia unaposahau mambo ya mwisho, vile ulikuwa mgonjwa, unaanza kuona afya ambayo Mungu anakupatia. Mambo ya nyuma imefanya watu wamekata tamaa. Maana hata magonjwa ambayo unaongelea, haujakuwa mgonjwa leo. Unataka kuambia kwamba sijui kuanzia muda gani nilikuwa mgonjwa, lakini bila kujua kwamba hapa tunahubiri uzima, na huu mwili ambao wa magonjwa unabadilishwa mpaka ushinda magonjwa. Kwa hivyo unaposahau mambo ya magonjwa, huo mwili wako tu ambao ulikuwa na magonjwa, wakati unabadilishwa, magonjwa haitakuwa. Maana wakati Yesu alifufuka, anasema Yesu anapofufuka, Yesu hakufufuka na mwili mwingine ya nyani. Walimjua kwamba ndio hivi. Hata wakati ambao walikuwa wanaenda Emmaus, wakati alikata mkate wakasema ni Kristo, kwa nini walimjua? Alikaa kwa kaburi, lakini akitoka anatoka na mwili ambao wanaujua. Lakini ule mwili ambao wanaujua kuna kitu umevaa. Maana umevaa, Yesu anaweza kupita ndani ya ukuta, maana amevaa sasa utukufu. Kwa hiyo mwili wa pili ni utukufu, mwili wa kwanza ni udongo. Mwambie ukiwa ndani ya mwili wa pili, utukufu ndio unakufunika. Hata kama unatembea, wanapokuangalia uko ndani ya utukufu, hawezi kukuweza, hata uchawi hawezi kumaliza, maana uko ndani ya utukufu. Magonjwa hawezi kumaliza, uko ndani ya utukufu. Magonjwa yanamaliza watu wengine, haitakumaliza, maana uko ndani ya utukufu. Utukufu unapokufunika utapita. Yesu alikuwa wanafunzi wako ndani ya nyumba, lakini ameingia, wamemwona ndio huyu. Wamefunga milango, lakini hawakumuona akiwa malaika, walimuona akiwa Yesu ndio huyu. Akaongea na wao, kuambia amani iwe kwenu, wakimuona ndio huyu. Kuambia, kaambia Tomaso, hata angalia mikono ndio hii. Alitoka ndani ya kaburi, anaweza pita ndani ya ukuta, lakini mikono bado alama iko. Maana huu mwili wa pili wakati umevaa utukufu, vizuizi vyenye unaona haviwezi zuia mwili wa pili. Kwa hiyo tukiongea mambo ya immortality, kuna vitu haviwezi kutuzuia. Shida ni kwamba mawazo yako inakwambia wewe bado ni yule ambaye walikuwa wanajua. Kuna wakati unataka kufanya hii wakakuzuia. Lakini kama ungejielewa kwamba wewe unabadilishwa, ungeelewa kwamba kile kilikuwa kinazuia hata kiweza kunizuia. Kuna wakati ambapo Yesu alimsukuma mpaka kwa ukuta. Nakwambia wakati ako ndani ya mwili wa pili, wakati ako ndani ya mamlaka ya utukufu, hata kama wangeweka ukuta, angepita na ukuta. Nakwambia ukuta haungeweza kuzuia Yesu, maana mwili wa pili ulikuwa na utukufu. Kwa hivyo huu mwili ambao tunaongelea wa Adamu wa pili, sisi si wa Adamu wa kwanza, sisi ni wa Adamu wa pili. Maana Adamu wa pili yeye ni wa mbinguni, na vile alienda mbinguni ndio unaona tunakwambia hapa kwamba hatukufi, tunaenda mbinguni. Maana Adamu wa pili Mungu amesema tutakuwa kama yeye. Yeye alipaa akaenda mbinguni na akasema anaenda kutuandalia makao. Kwa hivyo sisi ambao ni wa Adamu wa pili lazima pia sisi tujiandae tujue kwamba yeye alienda, sisi tunaenda huko. Na anasema kwamba sione haya kuwaita ndugu zangu. Kwa hivyo tukiwa ndugu zake penye ako tutakuwa hapo. Tukiwa ndugu zake penye ameshinda pia tunashinda. Tukiwa ndugu zake akipita pia sisi tunapita. Kwa hivyo wewe elewa kwamba wewe ni ndugu wa Yesu. Haleluya. Karibu namalizia. Yaani kuna mambo ambayo kwa hali ya kiasili ukiangalia inaonekana kuwa ni mepesi, lakini kwa hali ya kiungu anasema kwamba mbinguni hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Duniani kuna vitu haviwezekani, lakini katika ufalme wa mbinguni mambo yote yanawezekana. Na nikasikia kwamba tunapoomba, tukiomba mkate wetu wa kila siku, wewe kuwa sure kwamba wakati umeomba mkate utapata. Maana akasema muombe mseme ufalme wa mbinguni ushuke hapa. Anasema ufalme huu unaposhuka, maana ukiona Yesu anatembea duniani alikuwa ndani ya ufalme ambao wa mbinguni. Kwa hivyo Yesu anatembea duniani, ile ufalme alikuwa nao. Ukiona anasema kwamba endeni mwambie huyo mbweha kwamba niko hapa nahubiri. Yesu alikuwa anaelewa kwamba ufalme wenye niko Vizuri kwamba upanga unaposhuka wewe hata ung'ang'ana na mchawi. Mchawi mbona wakuroga Yesu? Kwani wachawi wakuwa? Na mbona wakuroga Yesu? Na Yesu pia alikuwa anatembea, na hata wachawi walisikia vibaya, maana Yesu akifika kwa mwenye walitumia uchawi kama walikuroga, Yesu anakiri kwamba anakutoa hapo. Mbona hawakuua huyo Yesu na wachawi walikuwa? Mpaka leo hii watu ambao wanajiita Wakristo ndio wanasema kwamba narogwa. Wewe umesikia?
Has gone, the new has come.
Sio tumesema hivyo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Amen.
Andiko amesema vizuri kwamba anyone who is joined to Christ is a new being. The old is gone,